Katika masuala ya afya ni kwamba taifa la Kenya linakumbwa na uhaba wa dawa na bidhaa mbalimbali za kupanga uzazi kufuatia ukosefu wa ufadhili kutoka kwa mataifa ya kigeni. Kwa upande wake, Wizara ya Afya inasema kuwa kila mwaka taifa la Kenya linahitaji shilingi bilioni 3 kufanikisha usambazaji wa dawa na bidhaa za kupanga uzazi nchini. Ni pengo ambalo serikali inapania kuziba huku shughuli za kununua bidhaa hizo zikiwa zinaendelea. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ametuandalia taarifa hii.
Katika jukwaa la Shauri Moyo jijini Nairobi, mamia ya vijana wa kike kutoka vitongoji duni jijini wameganda vitini kwa ustaarabu. Wanakunja mabega mbele na wameakaza macho yao kwa wazungumzaji wanaotoa mafunzo kuhusu afya ya uzazi. Ni mafunzo ambayo si misha pekee bali pia yanajiri wakati mwafaka ambapo Kenya inakumbwa na uhaba wa dawa za kupanga uzazi. Irene Areo kutoka mtaa wa Kibra anatuarifu kuwa bidhaa za kupanga uzazi zipo ila si aina zote.
After every 3 months nikienda mi hupata hiyo depo. Hakuna siku nimeenda nikaambiwa hakuna. Maybe tu niseme ukienda pale kuna line itabidi ungoje, vitu kaa hizo tu.
Challenge ingine ni pia kuzipata. Unaenda kwa hosi wanakuambia hii hakuna, unaweza tumia hii. Na maybe wewe hukuwa unataka, wanakuforce utumie kitu yenye hukuwa unataka.
Katika mitaa ya mabanda kama Mukuru kwa Njenga na Kibra, kwa wanawake hawa kupanga uzazi ni hatua ya kuzuia mimba na inawapa matumaini kwa maisha ya usoni. Ila vijana hawa wa kike wamelalamikia kudhalilishwa wanapoelekea katika vituo vya afya kupokea huduma za kupanga uzazi.
Like mimi niko na mwili ndogo, kuna mwingine ashaniuliza hiyo family planning unataka uweke wapi? So this facility wanafaa pia watuelewe tu, ni right yetu pia ku access hizo family planning. Tukikuja hapo watuweke hizo family planning.
Asilimia 46 ya wanawake wanaotumia dawa za kupanga uzazi hawataki watoto zaidi, huku asilimia 30 wanafanya hivyo kuchelewesha mimba inayofuata. Takwimu zinazopigwa upato na Alice Magara, msimamizi wa zahanati ya Kaloleni, kaunti ya Nairobi.
We have a very high rise of modern contraceptives in our facilities. Now we are embracing long-term methods, especially for young mothers who wish to have a bright future together with their children as for who they have now. So we really advise and give counseling whenever they come to our facilities.
Najua family planning ni venye naweza jipanga juu nilipata mtoto nikiwa young at 19, nijipange ndio nisipate mwingine, ni prolong hiyo the period ndio at least huyu mwenye nimepata niweze kumlelea kidogo.
Mwaka huu pekee wanawake milioni 2.4 wamo katika hatari ya kupata mimba zisizopangwa. Wanawake na wasichana zaidi ya 500,000 wanaweza kuavya mimba na wengine 10,000 wanaweza kufariki wanapojifungua. Haya yatajiri iwapo uhaba wa dawa za kupanga uzazi unaoshuhudiwa nchini hautatatuliwa kwa wakati.
I will call family planning as a vaccine towards preventing maternal mortality because it supports issues around healthy timing and spacing of newborn.
Mwaka wa 2025 wanawake milioni 5.9 walipokea bidhaa za kupanga uzazi, ikiwa upungufu kutoka wanawake milioni 6.6 waliopokea bidhaa hizo mwaka 2024. Hii inaashiria pengo kubwa katika usambazaji wa bidhaa hizo nchini.
Currently, what we need as a country is 400 million condoms to cater for the population that is sexually active. And what we have at the moment is 150 million. So that gap of 250 million is what we're now asking, where is it going to come from?
There is that major shortage of key commodities across the country of family planning, and it's my appeal that probably this will be taken up very fast.
Takwimu za kupanga uzazi baina ya wasichana walio kati ya umri wa miaka 10 na 19 imeongezeka kutoka 390,000 mpaka wasichana milioni 1 mwaka 2025. Hali ambayo imeongeza mahitaji ya bidhaa hizo. Harun Ndung'u ni mhudumu wa afya katika kituo cha afya cha Marie Stopes, Nairobi. Ndung'u anasisitiza kuwa ni jambo la busara iwapo wasichana zaidi wanapokea huduma za kupanga uzazi.
I would support teenage family planning because as much as we want to hide, teenagers are engaged in sexual activities. And these teenagers are conceiving. These teenagers are procuring unsafe abortions at the back streets. These teenagers are dying from the complications of these unsafe abortions. Once a woman stops using FP methods, their fertility resumes almost immediately.
Matumizi ya dawa za kupanga uzazi yanashuhudiwa sana katika eneo la magharibi ikiwemo kaunti za Nyamira, Kisumu, Migori, Homa Bay na Kisii mtawalia. Kaunti ya Nairobi ni miongoni mwa kaunti zilizo na kiwango kidogo cha matumizi kwa asilimia 29 pekee. Kaunti za Marsabit, Wajir na Mandera pia zinavuta mkia kwa matumizi ya dawa hizo.
So some counties are doing well because of that kind of awareness, and also on the aspect of, I'll speak about quantification and supply planning. So there has been that improved. I think the Ministry of Health has been very strategic in supporting the counties through KEMSA to be able to quantify and forecast commodities. But the challenge is you can't do the right quantification and forecasting, but you don't have those commodities in the country to use.
Basically, right now, we don't have any challenges with having the contraceptives in our facilities. We get receiptment from KEMSA on time. They do bring to our facilities once per quarter, so they do it 4 times a year.
Kuna aina sita za kupanga uzazi ikiwemo mipira ya kondomu, vipandikizi vya muda mrefu, sindano za depo na tembe za kupanga uzazi, kumeza dawa za asubuhi na njia za kusitisha uzazi ikiwemo vasektomia.
Men are so protective, they guard their masculinity. Some believe that once they use family planning like vasectomy, they are going to lose their masculinity and they won't be able to perform.
Kumekuwa na ongezeko katika idadi ya wanaotumia dawa za kupanga uzazi kwa muda mrefu, huku upungufu ukishuhudiwa kwa wanaopanga uzazi kwa muda mfupi. Idadi ya wanaopanga uzazi kwa muda mrefu imeongezeka kutoka visa 130,000 mwaka 2020 mpaka milioni 1.13 mwaka 2025, ambayo pia ni upungufu kutoka wanawake milioni 1.15 mwaka 2024. Takwimu hizi zinaashiria fika kuwa kati ya mwaka 2024 na 2025 pekee, taifa la Kenya limerudi nyuma katika upangaji uzazi, ambayo imesababishwa pakubwa na upungufu wa msaada wa kimataifa.
So majorly, if you look at the method mix, we normally have the major method is always the depo. So it's most affected because we've had very erratic supply of the same commodities.
The FP methods and commodities were available, even we at a very low prices, and sometimes they could even be offered free. But now with the withdrawal of the funding, of course, now the government needs to procure them, and so that one comes at a cost. So that's why you find that now the availability of these commodities, one, they go down, and also sometimes because of the cost, not every Kenyan woman can afford.
Serikali ya kitaifa ilitangaza kusambaza shilingi milioni 500 katika mwaka wa kifedha wa 2026-2027 ili kufanikisha usambazaji wa dawa za kupanga uzazi. Ila halmashauri ya KEMSA imepokea tu shilingi milioni 250. Mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth anasema kuwa ununuzi wa bidhaa hizo unaendelea na ni shughuli inayochukua miezi 13 kukamilika.
Family planning program started in the 60s. Our demand, unmet demand is 14%, meaning we cover 86 Of the population needs. There's an ongoing procurement of 500 million shillings to be able to buttress our commodity security. His Excellency the President committed during the launch of Ewene to allocate 2.5 billion additional resources for family planning to ensure that we meet our annual need of approximately Kenya shillings 3 billion.
Takwimu hizi zinaashiria kuwa taifa la Kenya inakaza kamba kuziba pengo la usambazaji na mahitaji ya bidhaa za kupanga uzazi, na huku pengo la kifedha likizidi kupanuka kufuatia kujiondoa kwa wahisani wa kimataifa ikiwemo shirika la USAID, mzigo mkubwa wa ufadhili sasa umeachiwa serikali ya kitaifa. Ili kufanikisha usambazaji wa bidhaa za kupanga uzazi nchini, washikadau wa afya wanataka fedha zilizowekezwa kutengwa kwa wakati na pia bidhaa hizo kufikia wanaohitaji bila changamoto zozote. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Kazi safi, Elizabeth Atieno. Unajua.